Woba ushaka kumenya amakuru nyayo atomoye kandi ku gihe? Woba ushaka ibiganiro bigufasha gutahura isi turimwo? Kaze kuri Brighton ITV, aho amakuru ahurira n'ukuri. Dukora documentaire, inkuru zidasanzwe n'amakuru yizewe. Aha niho uzosanga inkuru zitavugwa ahandi, ibiganiro bituma wiga, wiyumvira kandi ugahindura uko ubona ibintu. Gira subscribe canke s'abonner kugira ibiganiro bigushikire ku gihe. Brighton ITV.
Bwana, mambo vipi? Upo sawa? Matumaini yangu kwamba uko vizuri. Ni leo tena katika kipindi chetu cha Akejo Media katika swala kuelimisha. Usikose kusubscribe channel yetu na kufanya like ili uendelee kupata elimu bora ambazo zinaweza kukujenga katika maisha. Kama jinsi ambavyo ni kipindi chetu cha Elimika na Akejo Media, basi leo tumekuletea nini? Tumekuletea swala la mahusiano. Basi mahusiano ni nini? Ukisikia neno mahusiano, basi natumaini mpenzi mtazamaji utakuwa na yale ambayo unaenda kuyafikiria mwenyewe binafsi kuhusiana na mahusiano. Ila nitakwambia mahusiano ambayo tutaenda kuyazungumzia kwa siku ya leo. Basi ni mahusiano gani? Mahusiano ambayo tunaenda kuzungumzia ni safari ya jinsia mbili tofauti ambayo inafanya na kuwapeleka katika ndoa. Kwa moja kwa moja unaona kwamba tumeanza kuingia katika swala la mahusiano ya kimapenzi. Basi tutajifunza vitu vingi sana siku ya leo ambavyo vinaweza kukujenga kwenye mahusiano yako hadi kufikia ndoa. Basi natumaini wengi ni wataalamu kunizidi, ila natumaini mtaweza kuelimika na Akejo Media. Basi kama tulivyoweza kufafanua kwanza mahusiano ni nini, tuliona kwamba ni safari ya jinsia mbili tofauti. Basi ikiwa jinsia hiyo ni ya mwanaume na mwanamke. Natumaini kwamba katika ulimwengu wetu huu ama katika jamii ambayo imetuzunguka sasa, kuna elimu ambayo imeendelea kuzagaa kwa sana, ambayo inasema kwamba wanaume ndio vichwa vya kuharibu mahusiano ama uchumba au ndoa. Je, mpenzi mtazamaji, na wewe maoni yako ni kama hayo? Unaamini kwamba wanaume ndio vyanzo vya kuharibu mahusiano? Basi aja tujue kitu kama hicho. Kwa nini watu wengi wamekuwa wakitoa elimu hiyo kwamba wanaume ndio vyanzo vya kuharibu mahusiano? Ndiyo, hiyo ni kweli, imeweza kutokea mara kadhaa. Nafikiri tumeona baadhi ya mapenzi ama mahusiano ambayo yamevunjika kwa viwango tofauti tofauti kutegemeana na wanaume. Ndio wanaume tumekuwa na mambo yetu ambayo tunapenda kuyafanya kabla ya kuingia kwa mahusiano. Kwa unakuta mwanaume anakuwa na fursa zake anazozihitaji kwa mwanamke ambayo yuko mbele yake ambazo si za kudumu, na akishapata yale mambo anayoyahitaji basi mapenzi yale yameishia hapo. Kwa hiyo wanawake wengi wamekuwa ni wahanga wa hicho kitu. Ndio maana neno la kusema wanaume ndio vyanzo vya kuharibu mahusiano limeweza kuzagaa. Je, tukubaliane kwamba wanaume ndio vyanzo? Licha ya matukio hayo kuwa mengi ama kuenea, jibu ni hapana. Wanaume sio vyanzo. Kwa nini? Tunaamini kwamba pia wapo wanawake ambao wameharibu ndoa ama wameharibu mahusiano. Hivyo vipo katika jamii inayotuzunguka ama hata katika jamii inayokuzunguka wewe. Nafikiri hapo ulipo na mifano mingi kadhaa ya mapenzi ama ya rafiki ama familia ambayo umepata taarifa kwamba imevunjika, ambayo chanzo cha kuvunjika kwa kitu hicho ni mwanamke. Kwa tumekuja kuona kwamba ni mwanamke ni mwanaume wote ni vyanzo vya nini? Vya kuvunja mahusiano. Kwa tuko tayari kukataa kwamba wanaume sio vyanzo tu vya kuvunja nini? Vya kuvunja mahusiano. Sasa mmoja mmoja kati ya hao wasafiri wawili wa mahusiano ambao ni mwanamke na mwanaume, tunapaswa kuwa na ndoto gani ili tuweze kufikia uchumba ambao ni sahihi? Basi ndoto ambazo tunapaswa kuwa nayo itategemeana na kila mmoja kwa upande wake. Inategemea mpenzi mtazamaji, wewe unapenda nini? Ukiwa mwanaume una yale ambayo unayapenda ili uweze kuyafanya, ikiwa ni kama ndoto ya kupata mahusiano bora. Kila mmoja anadepend na yale anayopenda. Basi hakikisha yale ambayo unayapenda wewe binafsi kwamba mimi malengo yangu ama ndoto yangu ni hii, basi shikilia hiyo hiyo, usije ukaiondoa ama usimruhusu mtu mwingine akutoe kwenye hiyo ndoto ulionayo ya kuwa na mahusiano bora. Sasa swali linakuja mpenzi mtazamaji, tutafanya nini ili tuweze kutufikia hizo ndoto zetu ambazo kila mmoja anaziamini? Basi natumaini hapo pia kila mmoja atakuwa na kitu tofauti cha kufanya, ila nina ushauri mmoja wapo ambao naweza nikakupa, unaweza kukusaidia kwamba unaweza kufanya nini ili kufikia ndoto zako. Cha kufanya tunapaswa kuhakikisha tumejenga misingi ambayo ni bora kwenye mahusiano yetu. Je, mpenzi mtazamaji, ni misingi gani bora ambayo unaweza kuijenga ama unaweza kuijengea kwenye mahusiano yako? Kwanza tambua kuna misingi hiyo aina mbili ambayo ni mikuu ambayo watu wanaweza kujengea kwa mahusiano. Basi acha nikupe mfano. Kila mmoja akitaka kujenga nyumba, basi anahakikisha ametafuta eneo nzuri ambalo anaweza kujengea nyumba yake. Haijalishi eneo hilo liko porini ama lipo mjini. Ni anahakikisha kwamba je, ardhi ambayo naenda kujengea nyumba yangu ipo sawa? Tutoe mfano kidogo. Una uwanja mzuri ambao uko sawa, upo mjini, sehemu ya kishua, umeweza kupata kwa bei nafuu, basi ukasema acha we nijenge nyumba yangu hapo. Ila udongo huu ambao umeujengea nyumba yako kwa kuchagua kwamba ni mjini, ni town, lakini si udongo bora kwa maeneo ama kwa aina ya nyumba unayotaka kuijenga, basi natumaini nyumba hiyo haitoweza kudumu. Kwa umechagua msingi ambao ni mbaya wa kuweza kujengea nyumba yako. Hivyo hivyo pia katika uchumba kuna misingi ambayo tunaweza kuijengea. Basi tuanze kwenye misingi mibaya. Misingi mibaya ambayo mtu anaweza kujengea uchumba ipo. Ni ipi mpenzi mtazamaji? Basi natumaini hutopingana na mimi kwamba pesa, urembo, mwonekano, heshima na pesa ni vitu ambavyo watu wengi wamewekea misingi ya mahusiano. Kwa mfano, unaweza ukamkutana na binti mrembo, mzuri, beautiful kabisa, binti ambaye ananukia vizuri, ukasema basi yule binti nimempenda. Kwa nini umempenda? Kuna vitu vidogo ambavyo vimesababisha umempenda, ambao tayari ni misingi ya ule upendo ambao umeenda kuweka, ambao ni nini? Urembo wake alivyo. Hata binti pia unaweza kukutana kijana ambao ni handsome boy, kijana mtanashati, ukampenda kwa misingi ipi? Ya vitu alivyo navyo. Basi hiyo misingi haiwezi kukufikisha kwenye mahusiano ama kwenye uchumba mzuri. Kwa nini? Basi wahenga wamesema pesa idumu, pesa inaisha. Hata Biblia pia inasema urembo unapotea. Basi je, kijana kama mimi, ewe mfuatiliaji wa Akejo Media, endapo umeweka msingi wa mapenzi yako kwenye sura ama urembo, vile vitu vikipotea, je, una imani kwamba mtu huyo utaweza kudumu naye katika mahusiano ama katika uchumba? Jibu ni hapana. Kwa nini? Umeweka msingi wa mahusiano yako sehemu ambayo inaweza kuharibika. Kwa tumeelewa kwamba hiyo sio misingi ya mtu kuwekea mahusiano ama kuanzisha chanzo cha mahusiano kwenye misingi hiyo. Sasa je, unaweza kujiuliza sasa ni msingi upi mzuri ambao unaweza kuweka kwenye mahusiano? Bila shaka, msingi mzuri ambao unaweza kuweka kwenye mahusiano ni moyo. Kwa nini tuseme moyo? Ndiyo, kitu ambacho moyo umependa, wahenga wamesema kitu moyo umependa basi inafanya chini juu ili iweze kukipata. Kumaanisha kwamba moyo hausahau. Moyo ni msingi bora ambao unaweza kuwekea mahusiano. Mpenzi mtazamaji, moyo hausahau pia. Moyo haubagui. Moyo hauchagui kwamba hiki kinachokwenda kipenda kiko vipi. Hata kama sura ikipotea, hata kama pesa zikipotea, ila kama moyo ndio uliweka msingi wa mapenzi, na imani kwamba mapenzi hayo yatadumu. Basi tumeweza kuona misingi miwili mikuu ambayo mtu anaweza kuwekea mahusiano ama uchumba, na msingi mingine ambayo mtu hawezi kuiwekea uchumba. Basi hiyo inatuongoza kwenye nini? Tumeshaona misingi ambayo tunaweza kuiweka ambayo hatupaswi kuiwekea kwa mahusiano, na tumeona msingi ambao tunapaswa kufanyaje kuwekea mahusiano. Basi kutokana na hayo ya msingi, kuna kitu kikubwa sana mpenzi mtazamaji, ambacho kwenye jamii yetu kimezunguka sana, ambacho watu wengi pia wamekuwa kijiuliza, wamekuwa na maoni tofauti tofauti, na imani hata wewe hapo ulipo una maoni tofauti kwa kutegemeana na hicho kitu. Tuseme nini kwa ndugu zetu ambao kwa lugha ya sasa wanawaita madiaspora, ambao wanatoka nchi za Ulaya kuja kutafuta mahusiano ama uchumba katika nchi zao ambazo wametokea, na kwa miaka mingi sana wametoka eneo hilo. Basi watu wengi wamekuwa na maoni tofauti tofauti kutegemea na kitu hicho. Watu wengi wamekuwa wakisema, mimi nimekuwa Ulaya, kwa nini nirudi kutafuta mchumba Afrika? Mimi nimeshafika Ulaya, kule kuna wanawake wengi, why nirudi tena huku nyumbani kutafuta mwenza? Basi je, hilo jambo nafikiri umewahi kulisikia katika jamii ambayo imekuzunguka. Basi acha tuone madhara kidogo, maana inaendana na kitu ambacho tunakizungumzia. Je, kuna madhara yoyote ambayo watu hao wanayapata katika swala la uchumba? Jibu ni ndio. Kuna mtu kunafika sometime mtu umefanya safari ndefu ya mahusiano na mtu ambaye yuko mbali na wewe au yuko mbali na kule ambako unaishi, ambao yuko nyumbani kule ambako umetokea. Basi mtu huyo pengine una muda mrefu huonani naye ama una miaka mingi huonani naye na tayari umeshaanzisha naye safari ya uchumba. Madhara yake ni yapi? Je, huo msingi wa uchumba ulioanzisha na huyo mtu ni msingi sahihi ama ipo kati ya ile misingi mibaya tuliyoitaja mwanzo? Je, huyo mtu uliye naye ameweka msingi bora kwako au amependa vitu ulivyo navyo? Amependa mali zako? Basi endapo utaweza kujiuliza swali kama hilo, utaweza kutambua. Na hapo ndipo watu wengi wameingia kwenye shida. Basi bila shaka hapo ulipo mpenzi mtazamaji, una mifano kadha wa kadha ya watu hao ambao wameweza kupata changamoto kwenye mahusiano kwa sababu ya kuweka misingi mibaya ya watu huku wanakorudi. Pia je, ni mazuri gani ambayo watu hao wanapata? Je, wao pia wanaweza kuweka misingi bora? Ndiyo. Hapo ulipo kuna mifano mingi sana ya watu ambao wanaitwa madiaspora, wamepata wanawake wenye heshima, wenye tamaduni yao tofauti na kule kabisa walipo. Na hiyo umekuta ana sababu nzuri ya kusema aje atafute mke kwao kutegemea na maeneo alipo huko ambapo yupo. Pengine hakuna wanawake wenye tamaduni zao, hakuna wanawake wenye tabia na mienendo kama yao. Hivyo wanaamua kurudi nyumbani ili aweze kupata mwanamke mwenye tabia na mienendo ya kiasilia ya kwake. Hilo ni jambo jema sana. Kwa hiyo hiyo ni fundisho ambalo pia limeenea kwetu, ambalo sasa tumeenda kulipatia jibu kwamba watu hao ama watu hao madiaspora kwa misingi hiyo ya mapenzi wanaoiwekea, nao pia wanakumbana changamoto hii. Wapo ambao pia wameweza kufaulu kupata ndoa na uchumba mzuri. Kwa hiyo imani ya kusema kwamba watu hao kuwavunjisha tamaa na kuwakatisha moyo kwamba waache kuja kutafuta mahusiano huku nyumbani, hapana, kwa sababu inategemeana na msingi wa mahusiano ambao mmeweza kuiweka. Basi ikiwa hayo yote, mpenzi mtazamaji, umeweza kufaulu kutimiza ndoto yako nzuri ya mahusiano ukaidumisha, haijalishi kwa changamoto gani, unaweza kufaulu kupata ndoa ambayo ni bora. Basi ukishapata ndoa ambayo ni bora, kipi ambacho unaweza kufanya? Cha kwanza, tambua kwamba ndoa inajengwa kati na watu wawili ambao tulitaja mwanzo, ambao ni mwanamke na mwanaume. Basi ikishakuwa ni ndoa, tambua kwamba jukumu la kudumisha ndoa hiyo na iweze kuendelea si la mtu peke yake, sio la mwanamke na sio la mwanaume, bali ni jukumu la watu wote wawili kuhakikisha wamedumisha ndoa hiyo kwa hudi na uvumba, kwa changamoto yoyote ile ambayo wanaweza kuipata ndani ya ndoa hiyo. Basi kwa kuwa tumeweza kuona kwamba misingi hiyo yote inamletea mtu kwenye ndoa ambayo ni bora, basi wahenga wamesema nini kuhusiana na ndoa? Wahenga wamesema ndoa na iheshimiwe. Mpenzi mtazamaji, hapo ulipo una vile vitu ambavyo unaviheshimu. Je, kuna kitu ambacho hukipendi unaweza kukiheshimu? Jibu ni hapana. Kwa watu tunaheshimu vitu ambavyo tunavipenda. Basi kama ndoa umeweza kuipata na kuipenda, hakikisha umeiheshimu. Mwanamke mheshimu mwenza wako, na mwanaume pia mheshimu mwenza wako. Hilo pia linaweza kukusaidia kujenga ndoa ambayo ni bora, hasa ukizingatia ni wapi ndoa hiyo umeweza kuitoa, kwa sababu wapo watu wengi kupata ndoa wamepitia changamoto nyingi sana ili wafikie hatua ya ndoa. Wamepitia changamoto nyingi sana kwenye uchumba hadi kufikia hatua ya ndoa. Basi kama umeweza kufaulu kupata ndoa hiyo, hakikisha umeweza kuitunza, mpenzi mtazamaji wa Akejo Media. Basi tumejifunza nini kwa siku ya leo katika swala la mahusiano? Basi tumeona mambo kadha wa kadha ambayo ni muhimu sana ambayo yanaweza kukusaidia. Kwanza, hakikisha umeweka ndoto nzuri ya ndoa. Tamani kuwa na ndoa ambayo ni bora. Ukitamani kuwa na ndoa ambayo ni bora, itakusaidia kuweka uchumba ambao ni sahihi. Na uchumba huo, mpenzi mtazamaji, kumbuka tumejifunza uchumba Mzuri ni ule ambao umewekwa kwenye msingi ambao ni mzuri, ambao ni moyo. Tumia moyo kupenda, tumia moyo kuchagua mwenza ambao ni bora. Ukishafanya hivyo, basi itakusaidia kuweza kufikia kwenye ndoa ambayo ni bora. Basi natumaini hapo popote pale ulipo mpenzi mtazamaji, umeweza kuelimika na hilo swala. Basi endelea kusubscribe katika chaneli ya Akejo Media ili uendelee kujifunza vipindi kadha wa kadha na uendelee kuelimika na vipindi vyetu. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Claude Mpambanaji OG. Asante sana.
Woba ushaka kumenya amakuru nyayo atomoye kandi ku gihe? Woba ushaka ibiganiro bigufasha gutahura isi turimo? Kaze kuri Brighton ITV, aho amakuru ahurira n'ukuri. Dukora documentaire, inkuru zidasanzwe n'amakuru yizewe. Aha niho uzosanga inkuru zitavugwa ahandi, ibiganiro bituma wiga, wiyumvira kandi ugahindura ko ubona ibintu. Gira subscribe canke s'abonner kugira ibiganiro bigushikire ku gihe. Brighton ITV.